Washikaji ni walikuwa na wenzake, ikabidi tukatoa utata, naomba hela yangu, akanipa hela yangu, akamrudishia simu yake. Kwa hiyo zoezi likaishia hapo. Kwa hiyo nilitapeliwa.
Likaishia hapo. Ama turudi nyuma kidogo pale toilet, akati unaifungua ile simu na ukakuta feki ya udongo. Au kulia pale?
Bro, sio kulia. Yaani unajua niliumia, yani zaidi ya kulia. Unajua unavokaa kuna uliaji fulani watu wasisikie. Unanungunika tu.
Unaitwa vibration ule ya kimya kimya ule.
Sasa watu wanajua huko toi huyu jamaa anafanya nini, anatoa mzigo au vipi? Unalia peke yako kwa sababu ile 15 bro.
Nyingi kipindi hiko.
Hii ile 15 niliiweka, nilikuwa naiweka ni meki ya.
15 una meki.
Sasa ile hela yani nimeondoka kirahisi hivi yani, afu simu hamna kitu yani kanyaboya. Yaani nilikuwa nalalamika sana. Alafu wale nilichoumia zaidi wale wana ndugu zangu walikuwa wanataka hiyo simu waione. Tupe hiyo simu basi tukuwekee vizuri na nini.
Waione yani.
Basi nilikuwa sina la kufanya, naambia ngojeni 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 ngojeni. Basi ngoma ndio iko hivyo.
Sasa yule mtu alokutapeli alokupiga 15,000 Kariakoo, sasa hivi anasikiliza, kakaa kimya kwenye kiti anakusikiliza. Ah, kumbe nilimpiga Dogo Pepe bwana, comedian eh.
Yeah. Yeah.
Ah, sasa una ushauri gani au unamtumia ujumbe gani? Maana anakusikiliza sasa hizi.
Mimi bwana kwanza namwambia kabisa aliniweza, lakini asiwe anafanya hivyo vitu kwa sababu wewe hujui yule mtu kapanga kufanya kitu gani, na ile anavyoona kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta muda mrefu anakupa hela yake, ana imani kwamba ile simu ni nzima na nzuri.
Ehe. Ndio.
Sasa wewe unavombadilishia kanyaboya tena inakuwa ni dhambi, sio tabia nzuri. Yeah.
Na wewe Kariakoo ulipanga ulienda kuchukua nini Kariakoo?
Kariakoo mimi nimetoka kwa MJ Records. Umeelewa?
Kwa Master J.
Kwa Master J. Nimeshuka pale magari yanashuka sokoni kutoka Masaki sokoni napita na mguu naenda tena kule nini gerezani na unapanda magari ya Mbagala. Kwa hiyo wakati nashuka sasa pale ndio yule jamaa kanidandia kimuemue tena simu hiyo tena kanionyesha mapasha langu tena limeniponza.
Kakudandia.
Ah, nipe simu, nipe, nimechukua. Kwa hiyo hata nilikuwa sina process za kununua simu wala nini.
Kwa hiyo jamaa umemsamehe?
Ah, mimi kiukweli nimemsamehe ila asirudie kama anafanya tena hayo mambo mpaka sasa hivi. Mimi naomba tu asirudie kwa sababu sio tabia nzuri.
Okay. Je, stand up comedy ya Tanzania inalipa kulinganisha na Kenya?
Stand up comedy ya Tanzania bado.
Tanzania? Kwa nini yani?
Kwa nini? Kwa sababu raia wa huku unajua kule ipo kama mziki sasa hivi. Yaani platform ni kubwa nyingi, wadhamini wanaingia na wana majukwaa mengi, na wale kama unavyoona bendi inavyopiga kila Jumamosi na wao wanafanya, au kwa siku wanaweza akapiga stand up 4 5 kila sehemu.
Kila sehemu.
Lakini hapa na ya Tanzania ni moja, inaweza ikawa moja tu kwa mwezi au mbili.
Tofauti na hapa. Kwa mwezi.
Kwa hiyo hata ile pesa kuipata inakuwa ngumu kwa sababu kwanza venue, utoe nini watu ambao wanaoingia, nini amini watu wanao perform. Kwa hiyo unakuta hela inayoingia ni kidogo. Ila hela inaingia kwenye labda unaitwa MC, unaitwa kufanya matangazo, unaitwa kwenye hizi angel, hizi kufurahisha furahisha pale ndo hela inaingia. Lakini kwenye majukwaa haya pesa haingii kokote.
Yo, ushawahi kufikiria kwamba uanzishe stand up comedy ya kwako na ukakusanya watu na ukafanya yani kuwa kama Wakenya wanavyofanya kama wewe binafsi?
Ya, nilishaifanya inaitwa Waswahili Comedy na nilifanya makumbusho pale, nilizindua fresh na bado nataka niendeleze kwa sababu na vijana nao wanatamani kufanya hiyo stand up, na kiukweli stand up imekuwa kama ya watu fulani hivi. Sasa huku Uswahilini kwetu huku Mbagala bado hawajafikiwa hicho kitu. Kwa hiyo mimi ndo nataka niilete huku. Huko watu washaielewa baadhi ya watu na kiukweli wameipokea vizuri. Huku ni bado wanaona kwenye TV wanahisi kama hii comedy ya wakishua, kumbe comedy ya kila mtu.
Ya kila mtu.
Mpaka wao.
Je, ni msanii gani wa Tanzania wa stand up comedy ambaye unamkubali unaona huyo yuko poa na zaidi?
Wa Tanzania kuna dogo moja anaitwa Makuzi. Makuzi yuko vizuri sana.
Ndio. Kitu gani kifanyike ili ucheshi wa jukwani ukubalike na tuwe kama wenzetu wa Kenya? Kitu gani ambacho kifanyike?
Kitu kinatakiwa kufanyika, masponsa naomba wawekeze, kwa sababu watu wanatumia gharama nyingi sana kuiandaa mpaka show inakamilika. Kwa hiyo unajikuta pesa hakuna, lakini unapambana. Sasa wakiwekeza sponsors na sisi wenyewe kuwekeza kwenye material, kwenye zile topic, yani tusilelemae. Yani tufanye kazi, tuandike jokes na nini na nini, tupambane na comedian wawe wengi na location ziwe nyingi, venue amini. Kwa hiyo zikiwa nyingi, kiukweli stand up itakuwa zaidi na zaidi, kwa sababu hata zamani ilikuwa sio kama leo. Zamani nakumbuka tulikuwa ukiingiza stand up mtu mmoja, yani umejaza sana watu 10, watu 20. Bro, mimi nilienda sehemu kama tulienda na Barnaba, tukaambia bwana Barnaba, sisi tumechekesha, tukaambia sana kuja Barnaba. Watu wakasema hamna, tunataka stand up. Wakati tushachekesha stand up comedy Na tumemaliza.
Na mmemaliza. Watu wamrudie.
Wakaambia stand up, hiyo comedy tunataka stand up. Yaani watu hawajui ile stand up ni nini. Tukaona hii sasa shughuli, watu wameshika chupa. Hawaelewi, swali jua stand up ni nini.
Ndio.
Bahati mzuri tukaongea na bwana nani Amini Barnaba, nikamwambia bwana, hembu imba nyimbo ya stand up. Stand up, stand up. Ile
ya mbele
ya Bob Marley. Watu wakajua nyimbo. Oh, sasa sio. Ikabidi tumefanya mchezo kama tujue kama wajue kama hii ni nyimbo, lakini kwa sababu tulikuwa tuelewani. Ila ukienda sasa hivi wanaelewa stand up, sio kama zamani.
Na yule ambaye anasikiliza saizi, mtu wa Mbagala, Vingunguti, Mwananyamala, unapoongelea stand up comedy haelewi stand up comedy ni nini, mtu ajue kabisa kumbe anaongelea kitu fulani.
Stand up comedy ni jina ambalo la wazungu huko, lakini sisi tunaita ucheshi wima.
Ucheshi wa kusimama mtu mmoja
wima ya man to man.
Man to man, yani unachekesha halaiki ya watu ile.
Yeah. Kwa hiyo ni ucheshi fulani ambao sio kama zamani watu wanavaa nguo mbovu, masizi, lakini sasa hivi mtu anavaa suti nzuri, amekaa jukwani na anaongea vizuri na anachekesha. Yeye kama social media anapatikana Instagram, anapatikana dogo_pepe_comedian, Dogo Pepe Comedian Instagram, Facebook Dogo Pepe Comedian, YouTube Pepe TV. Na mtu yeyote ambaye anaijua Pepe TV asikose kusubscribe, aangalie pale maseries yote kama yote, na alama ya kengele, comment na nini, na mzigo mwingine unakuja mpya. Kwa hiyo YouTube nimeandalia vitu vingi sana wanaofuatilia mambo ya YouTube. Kwa hiyo wawe karibu na mimi.